Oh yeah, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu tena katika mwendelezo wa elimu, burudani na matukio mbalimbali yanayotokea duniani. Sasa leo bwana, na habari moja kubwa ama tukio moja kubwa sana ambalo najua limeenda ku make headline ndani ya mipaka na nje ya mipaka ya Tanzania pia, kwa sababu Dames be the big news, great news ambayo imehappen today ni baada tu ya msanii maarufu duniani rapper Wizzy Khalifa pamoja na DJ Khalid kushuka rasmi kumshukia Diamond Platnumz. Wametia team na saizi wameshakuwa wageni rasmi wa ile kambi ya WCB. Wameshuka tayari katika maeneo mbalimbali ambayo Diamond Platnumz yanamuhusu, lakini eneo hili ndilo kubwa zaidi ambapo wameshuka moja kwa moja ili kuonana na mkali huyo. Sasa unajua ni sehemu gani ama ni maeneo gani walipofikia hawa watu bwana? Wizzy Khalifa nadhani unamtambua, ni miongoni mwa marapa wakubwa sana duniani, lakini pia DJ Khalid kila mtu anamfahamu, najua unamjua vizuri kwa upande wa entertainment, jamaa promo za ngoma zake na issue zingine kama hizo. Sasa nini kime happen today mpaka hawa watu wameamua kumdondokea moja kwa moja Diamond Platnumz? Nikusii tu ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii, lakini pia usisahau kusubscribe hapo chini na kugusa alama ya kengele kwa ajili ya kuturn on notification zote na kuwa mjanja wa kwanza kupata kila video itakayokuwa inapandishwa hapa Hatua TV. Ikumbukwe tu kwamba Hatua TV sisi tu na wewe popote ulipo. Yani we are with you everywhere. So popote kona yoyote utakao kuwepo, as long as pana mtandao, Hatua TV inakufikia. So ili kutopatwa na matukio kwa hofu ya kwamba nishachomoka ndani ya mipaka ya Tanzania au niko somewhere, we gonga subscribe hapo afu twende sambamba, au ndio? Anyway, sasa kitu kilichotokea leo bwana, kama nilivyokuambia kwamba ni big news. Kwanza kabisa ikumbukwe hivi karibuni ni juzi jana hapo Diamond Platnumz katusanua kwamba amechaguliwa ama ameteuliwa kuwa miongoni mwa wagombea tuzo ya BET Awards. Hizi ni tuzo kubwa zaidi duniani ambazo zinakutanisha na blacks wote wakiwania tuzo mbalimbali za kimuziki. Ukiangalia ni miongoni mwa platform kubwa ambayo si muziki tu, lakini mpaka humanitarian, watu wanaohusika na mambo ya jamii, huduma na issue kaa hizo hapo, lakini most of the time zina involves blacks. Sasa Diamond Platnumz ameweka post ikionyesha amekuwa nominated katika tuzo hiyo kama a best male act, yani kama ni msanii ambaye ni miongoni mwa wasanii bora wa kiume kutoka Afrika. Sasa kupitia kabla ya posti mwenyewe ya Diamond, kwanza labda nikupitishe kupitia katika posti ya hawa jamaa ambao wanajiita Diamond Platnumz Family. Hawa wamesema wametupa vijembe kidogo kutokana na hizo posti ambazo zilikuwa zikiendelea mara baada ya kugundua Diamond Platnumz ni miongoni mwa nominees katika tuzo hizo za MTV. Sasa walitupa dongo kidogo, lakini walianza kwa kuandika hivi na nukuu: itakuwa ni aibu sana pale ambapo kuna media na wasanii wamekuwa busy kwa issue negative kwa msanii kama Diamond Platnumz kiasi kwamba wanajiaminisha kwamba hawaoni yale matunda makubwa ambayo ameyaleta kwenye industry ya Bongo Flava. Naamini kama ambavyo jambo la Forbes amelibeba baadhi na hili la BET Awards libebeni angalau basi mfiche aibu zenu za kumzungumzia mambo negative tu. Diamond Platnumz ni mwanamapinduzi hai wa sanaa ya Tanzania na itabaki kwenye kumbukumbu kwamba mambo ambayo ameyafanya hayajawahi kufikirika kwamba yatakuja kufanywa tena kwa kijana kutoka Uswahilini Tandale huko, ambaye kipaji na juhudi zake pekee ndio zimemfanya leo kusimama ama asimame kama icon kwenye sanaa ya Tanzania. Sio mbaya, endeleeni kumshindanisha tu, japo ukweli unajulikana na hata wengine sababu ya uoga wanashindwa kusema ukweli kwamba Tanzania Diamond Platnumz anapaswa kupewa heshima ya kipekee kabisa. Anyway, nomination ndio hiyo tena imeshukia kwake Diamond Platnumz. Hashtag WCB for life, hashtag Diamond Platnumz, hashtag Diamond Platnumz family.
Sasa hii bwana ni peji ambayo ni ya familia ya Diamond Platnumz, kama anavyosema yale wafuasi kindakindaki wa Diamond Platnumz wamejaribu kuelezea ama kutoa kijembe kwamba ni namna gani watu wamekuwa wakizungumza mambo mengi sana negative kuhusu Diamond Platnumz na wanashindwa kuzungumza mambo positive. Sasa kupitia posti hiyo ama kupitia posti za BET kumtambua Diamond Platnumz kuwa nominated katika tuzo za BET Awards. Sasa rapa maarufu duniani ambaye anaitwa Wizzy Khalifa, wanasemaga mtoto wa Snoop Dogg kulingana na namna ambavyo wanaelewana, pamoja na DJ Khalid wamedondoka moja kwa moja kwenye ukurasa wa Diamond Platnumz na kushusha bonge moja la follow. Kwa wamekuwa ni miongoni mwa mastaa wakubwa duniani ambao wameshaanza kumfollow Diamond Platnumz. Verifications zimeonyesha kwamba DJ Khalid ameshamfollow Diamond Platnumz, lakini pia Wizzy Khalifa amemfollow Diamond Platnumz. Hii inaonyesha ni kwamba ni namna gani baada ya post ya BET imeonyesha recognition kubwa sana kwa Diamond Platnumz. Lakini bado pia wasanii mbalimbali nchini Tanzania wamejaribu pia nao kuonyesha moyo wao wa kujali pamoja na kutoa pongezi, ikiwa ni watu maarufu pamoja na wasanii vile vile. Kwa mfano Wakazi, yeye pia amejaribu kuonyesha appreciation kwamba ni namna gani unatakiwa kuheshimu mchango wa Diamond Platnumz na kumsupport katika tuzo ambazo anaenda kuwania. Anasema kwa mfano hawa jamaa wanaitwa Simulizi na Sauti kutoka kwa Sky mwenyewe fundi. Huyu imeandikwa kwamba real recognize real, rapper Wakazi The Reader ametoa pongezi zake kwa msanii Diamond Platnumz kutajwa kuwania tuzo za BET Awards mwaka 2021 zitakazotolewa Juni 28, 2021, yani ni mwezi mmoja tu kutoka leo hii. Diamond Platnumz ametajwa katika kipengele cha Best International Act akichuana na wasanii wakali kama vile Wizkid, Burna Boy, Amisida, Headie na wengine wengi kibao ambao of course ni wasanii wakubwa na wanaojulikana vyema. Sasa Wakazi ametumia ukurasa wake wa Instagram kutoa pongezi kwa Diamond Platnumz ambapo yeye ameandika maneno yafuatayo, namnukuu: "Congrats to Diamond Platnumz. Muda kidogo kama tulipotea kwenye uwanja wa kimataifa, recognition za hizi tuzo za huko." Anasema tokea recognition za hizi tuzo za huko. Anasema nice to see what we are back, nice to see that we are back, kwamba nashukuru kwa sababu nashukuru ama nafurahia ama inapendeza kuona kwamba tumesharejea. Anasema ningetamani sana kuona tunakuwa wengi zaidi huko, ila maybe in the future, ila kwa sasa tumsupport Diamond, akishinda tumeshinda Tanzania. Hongera sana and wish you the best. Ndivyo alivyoandika Wakazi, huyu msanii wa hip hop kutoka Tanzania. Lakini nikukumbushe kwamba hii haitokuwa mara ya kwanza kwa Diamond Platnumz kuwa nominated kwenye tuzo za BET. Diamond Platnumz amewahi kuchaguliwa zaidi ya mara tatu. Hii itakuwa ni kama mara ya tatu hivi, kwa sababu awamu ya kwanza alishawahi kutajwa kuwania tuzo hiyo mwaka 2014, lakini pia alishawahi kutajwa mara ya pili kuwania tuzo hiyo mwaka 2016. Hivyo mwaka huu 2021 itakuwa ni mara yake ya tatu. Na ikiwa mwaka huu 2021 Diamond Platnumz akanyakua tuzo hiyo, atakuwa msanii wa pili kutoka Tanzania kufanya hivyo mara baada ya Rayvanny ambaye alishinda tuzo hiyo ya BET Juni tarehe 25, 2017. Yeye Rayvanny ama Vanny Boy alishinda katika kipengele cha Viewers Choice Best New International Act. Hii inamaanisha kwamba yeye alishinda tuzo ya msanii bora chipukizi ambaye ana ushawishi mkubwa zaidi. Lakini nini faida ya hii tuzo kwa Diamond Platnumz na muziki wetu kwa ujumla? Wataalamu wa muziki wanasema Diamond Platnumz kama tutajitokeza kwa wingi kumpigia kura na akashinda katika tuzo hii, basi inamfungulia yeye milango mikubwa zaidi ya kufanya kolabo mbalimbali. Lakini pia si kolabo tu, bado pia wasanii wakubwa wataanza kuitazama Tanzania kama ni nchi ambayo dame inaonyesha kuna kitu kiko pale.
Lakini si hilo tu, baadhi pia ya wasanii ambao ni wazawa hapa itawapa motisha na nguvu zaidi ya kupambana. Lakini bado lebo ya Diamond Platnumz ambayo ni WCB itazidi kupaa zaidi katika anga za kimataifa na kuchana mawingu zaidi. Nasi Hatua TV bila hiana tunatoa shout out kwa Diamond Platnumz na kumpa hongera kubwa zaidi. Lakini pia nakusihi wewe Mtanzania, onyesha uzalendo kwanza basi. Nenda pale kagonge alama ya tiki ya kutosha ili tuzidi kumpigia kura Diamond Platnumz, angalau amdondoshe bwana Burna Boy, bwana Wizkid na Davido, wasanii wengine wakubwa wakubwa ambao tayari wameshazoeleka katika majina hayo. So let's bring this award in our country Tanzania. Na nikusihi tu kama wewe bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, bonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, kisha kengele na kuturn on notification, na utakuwa mjanja wa kwanza kupata kila video itakayokuwa inapandishwa hewani. Kumbuka Hatua TV, we always with you wherever you are and wherever you are going.